Bwana ndugu yangu, mambo vipi?
Ah, safi kabisa.
Unyama unyama.
Unyama unyama mwanangu, kama kawaida, baraka Yanga nalindimisha.
Bwana, hii imeloa jasho, furaha ya ushindi au?
Bwana, furaha hizi furaha hizi. Ujue zawadi ya Valentine imekuwa nzito mpaka nimeloa.
Bwana we.
Valentine sisi ambao hatuna wachumba, hatuko single, leo tumeheshimishwa na Aziz Ki. Sio tumepewa zawadi ya Valentine Day ya hat-trick na tumeenjoy, tunafurahi, si unaelewa?
Valentine na mmeenjoy.
Yaani tumefurahi. Unajua leo alikuwa ananiambia leo naenda kucheza na baba mwenye nyumba. Kumbe mimi nikawaambia hivi, watu walikuwa wanasema mimi nakuja kucheza na baba mwenye nyumba.
Azizi. KMC huyo.
Nikawaambia nyinyi mmekosea, sio baba mwenye nyumba, ni mama mwenye nyumba. Ila mimi kijana mwanachuo, si umeelewa? Kitakachotokea huko, mama mwenye nyumba yupo single, alafu kampangisha mwanachuo, nini kitafata?
Yaani KMC kama mama mwenye nyumba sasa hivi.
Alafu mshangazi. Si umeelewa? Alafu kapangisha mwanachuo, alafu yupo single, nini kitafata? Na chumba cha ndani.
Chumba cha ndani.
Unajua nini ndio hizi goli sita zinatokea.
Yaani unakaa wewe na mama mwenye nyumba.
Mama mwenye nyumba kweli kweli kabisa kabisa, yaani nishindwe kweli, ndio kilichotokea hiki.
Azizi amekupa raha kwa namna gani leo? Ni moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa anazungumzwa sana sana juu ya kiwango chake.
Azizi kanipa raha kwenye engo kama tatu. Kabisa. Azizi kanipa raha kwenye engo kama tatu hivi. Si umeelewa? Cha kwanza, Azizi alikuwa anaongelewa sana kwamba oh, Mobeto sijui kafanya nini, Mobeto anamshusha kiwango sijui vipi. Mwisho wa siku Azizi akawaambia anayejua anajua. Aliyekushajua kajua, aliyekushabarikiwa kabarikiwa. Sijui umeelewa? Mimi mpira ninao mguuni, haupo huku chini. Sijui umeelewa? Kawaonesha. Sijui umeelewa? Katia hat-trick.
Kaonyesha ndani ya kiwanja na nje ya kiwanja.
Yaani kwamba mimi nje ya kiwanja naoa na upiga mwingi. Ndani ya kiwanja napiga na upiga mwingi, nimepiga hat-trick. Kwa hiyo Azizi yuko vizuri ndani na nje ya uwanja. Wale makoo watuambie wakoo ambao ndani ya uwanja yuko vizuri na nje ya uwanja yuko vizuri.
Kwani hayupo?
Nani?
Jean Charles, Ateba.
Kawa nani Tanzania? Kawa nani?
Kwani mpaka uoe?
Wanajichora chora matatu yale mapiko, wanajipaka piko, wanasema tatu zile.
Ndio.
Wewe unachora hiyo tatu upo Simba, kesho ukienda Azam.
Si ndo mapenzi au na timu?
Asema usio huko ni kuto kujielewa. Uwezi ukachora chora matatu. Yule mchezaji anaweza kuhama timu zaidi ya 5 6. Je, atachora tatu zote sita? Kuto kujielewa. Na miemko timu yao inaendeshwa kisiasa.
Kwani yule si mnyama tu.
Nani?
Yule aliochorwa si mnyama.
Mnyama wa Simba, lakini sijui umeelewa, yule niko Simba.
Ukimwona Simba ndo Simba yenyewe.
Sasa ni kwa tatu yake ya Simba yule.
Wewe ukijichora mnyama Simba hapa ushakuwa Simba.
Abadani siwezi kujichora Simba mimi.
Kwani yule si mnyama kama wanyama wengine?
Kuna tembo kule jemedari la vita, mimi nikajichore Simba. Kuna fau. Si umeelewa, nikajichore Simba, siwezi kujichora Simba mimi. Si umeelewa? Mimi ninachotaka kuambia, Yanga kama hamna figisu, Yanga kama marefari watatulia, watastika katika mchezo. Leo tumeshuhudia marefa wanawafokea mabeki wetu. Maana yake ni nini? Marefa wameamua kuvaa usiku wa nini? Urefari kwamba Yanga huaga wapendelei wala abebibebi. Si umeelewa? Marefa ni wakali kwa wachezaji wetu. Mwisho wa siku unakiona kinachotokea, Yanga anashinda 5+. Ila wakitengeneza figisu za nje ya uwanja kama alizozifanya Jemedari. Si umeelewa? Zile za nje ya uwanja JKT kanikazia mimi, wewe wameungana wakanikazia wakanitengenezea mavitu kibao nje ya uwanja.
Zipi hizo?
Mwisho wa siku nikatapata draw. Jana kagawa penzi bure kizembe.
Hata ile sio litumia, wachezaji walitumia nguvu nyingi kwenye mchezo wenu.
Nguvu nyingi gani bwana? Nguvu nyingi ndani ya uwanja. Watu wana kila half time wanaenda kwenye goli, wanaenda kufanya nini pale? Pale kulikuwa na mambo kibao na nje ya uwanja, sio vuruga, yale mambo ya kweli.
Wanawavuruga tu, wanawavuruga.
Sio yule, sio anatokea wapi kusini na njilinji huko, unapajua wewe?
Jemedari
Huyo Jemedari sasa hapo anatokea wapi? Si umeelewa? Kwa vile vitu vilikuwa vimeandaliwa kwa ajili ya kuipambania Yanga. Mwisho wa siku unapambana na Yanga afu unakuja kutoa penzi kwa watoto wadogo. Kafungwa jana sijui na nani. Kizembe kabisa.
na Singida.
Na Singida kafungwa kizembe. Mwisho wa siku sasa inakusaidia nini? Umemkazia Yanga. Mmeungana wewe na shoga yako mkaungana, maana yule pale tulikuwa na Simba B unajua.
Na inatajwa na yenyewe Yanga B Singida.
Na Singida kabisa. Hapana,
Imekaaje?
Singida sio Yanga B. Ila Singida ni timu ambayo role model wake ni Young Africans na sio mbaya. Wale sisi ni role model wao.
Sasa udugu wa JKT na Simba ukoje hapo?
Wale mtu na shoga yake.
Shoga yake.
Mtu na shoga yake, mtu na ndugu yake, mtu na dada yake. Na wale ni yule nani yule?
Nani?
Sio wao ndio wanaosababisha hayo mambo.
Ndio katengeneza huo urafiki.
Ndio katengeneza huo urafiki. Unajua wanajeshi anaga hizo pigo. Lakini hayo mambo ameyaleta yule CEO wao yale. Yale. Ndio maana kawajaza wachezaji wa Simba na veterani kibao kawajaza. Ili mradi waje ahakikisha anatengeneza ugumu kwenye mechi za Yanga.
Wachezaji wa Simba.
Kuna Ndemla, kuna Kichuya, kuna Boko, kuna Dilunga, wote hao Simba.
Kwani Yanga hamna wachezaji wa Singida?
Nani? Wa Singida?
Kuna Duke, kuna Izra.
Si ma role model.
Yani kwa nyinyi ndio Na kwa JKT na Simba.
Role model. Wale bibi na bwana.
Bibi na bwana. Mmekaa kileleni.
Tumekaa kileleni.
Tegemea mkiondoka pale ama ndo mmekaa mazima?
Tumekaa kileleni kwa alama moja. Lakini kilele ambacho tumekaa sisi hatukifurahii.
Unajua kwa nini tukifurahi?
Kwa nini?
Sisi sasa hivi hatuna mpango wa kuwekwa kileleni na mtu yoyote tofauti na mnyama anaoitwa Simba. Hatuhitaji kuwekwa kileleni na yoyote zaidi ya Simba mwenyewe. Aniambie sasa, kwa mahaba niliyokuwa nayo juu yako, kwa mapenzi niliyokuwa nayo juu yako, nimekuwezesha mwanangu Mobeto, nakupa na mimi alama 3. Mimi ndo nitafurahi.
Tarehe 8 hiyo.
Tarehe 8 inafika. Si wanajifunga timu ya kujifunga FC. Watajifunga tena, alafu sijui watamfukuza. Maana Chasambi tumemsaidia sisi, bila kumsakama Chasambi asingecheza mechi ya juzi. Mimi nakwambia wale
Mmemsaidia nini sasa? Mmemsaidia
nini? Tumemsema sana Chasambi. Ile ni kuonesha namna gani ya kuangalia wao mind game yao, wao wata react vipi. Mwisho wa siku wakareact kweli kumkomesha Yanga kwamba tutamchezesha Chasambi, na ndio tulikuwa tunakitaka. Hatukutaka kiwango cha Chasambi kife, ndio maana tukamsema kutaka kuona reaction zao zitakuwaje. Si umeelewa? Ila wakafaulu kwenye hilo, wakamchezesha na akawasaidia. Ile timu hakuna wachezaji wa maana, timu inamtegemea Chasambi, timu inamtegemea Kibu Denis.
Hakuna maana.
Mchezaji gani wa maana pale?
Shale bana.
Jean Saleh, penalti anazo ngapi?
Penalti zipo.
Penalti ngapi?
Zipo.
Stefani ana penalti ngapi?
Kapiga leo penalti.
Sawa. Haya, tuje Dube ana penalti ngapi? Haya, tuje Mzize ana penalti ngapi? Angalia, timu kubwa ina wachezaji wakubwa na wanafunga magoli ya kimchezo. Sio ya kupewa pewa. Sasa pena hiyo siku yao tarehe 8 hiyo siku ya tarehe 8.
Tarehe 8 hiyo.
Mimi nawaambia mtani, sawa? Ujiandae kisaikolojia, penalti haitokuwepo. Penati haitokuwepo tarehe 8. Yaani swala la penati wasahau, kwa sababu mimi nasemaje, refa wa siku hiyo tutamuomba awe kama hajawahi kuchezesha mechi yoyote ile, hiyo mechi ya tarehe 8.
Unaomba awe nani?
Mimi binafsi yangu naomba Arajiga apewe mechi.
Maombi. Arajiga
Arajiga apewe mechi. Arajiga anaga masiara. Arajiga angekuwa na masiara angetubeba sisi kwenye mechi ile. Yanga tulikuwa ni mechi imetukalia koni kweli, lakini Arajiga anasemaje, mimi nachezesha mpira, mimi siongeki wala nini, na kwa sababu nyinyi hamna tamaduni hizo, mimi nachezesha mpira. Na kweli Simba ile mechi kivyovyote wangeshinda.
Lakini Simba wamejipanga, unaona hata performance na wamesema yani kwamba sasa hivi hawahitaji tena kupoteza mbele ya Young Africans.
Wamejipanga gani? Wamejipanga nje ya uwanja. Kweli wanasema wao ni ndoto zao, hiyo ni ndoto, si wakatazi, ni ndoto kwao. Lakini je, wana uwezo wa kumkazia Young Africans? Unaweza ukawa na ndoto, lakini uwezo unao? Simba hana uwezo wa kumkazia Young Africans.
Jenga timu.
Sasa unajenga afu unataka kushindana na mtu ambaye kashajijenga? Kweli ni akili hiyo? Kweli ni akili hiyo rafiki yangu? Iko kitu hakipo kabisa, si umeelewa? Kwa tunaona kabisa kwamba Simba anajaribu kujifariji. Simba bila kumletea figisu za nje ya uwanja Young Africans hawezi kuchukua ubingwa huu, si umeelewa? Kwa hiyo anachokifanya ni kupambana na Yanga nje ya uwanja, anajua ndani siwezi kupambana nayo. Yanga bila kubebwa, Yanga bila figisu, Yanga bila ndurute zile. Ndio hii 5 plus na kuendelea. Je, sasa hivi tupo kwenye 6. Sawa? Sijacheza naye. Ajiulize, utamkuta Umnala kwenye ngapi? Hilo swali la kujiuliza. Kingine watu wengi sana wanajiuliza, wanasema kwa nini Yanga ina concede magoli? Mimi nataka niwajibu kitaalamu.
Jibu baba.
Yanga tuna concede magoli kwa sababu hii moja. Yanga ni timu ambayo inaruhusu mpira uchezwe. Kama adui yako ana target ya kufunga na wewe una target ya kufunga, sawa? Kivyovyote mpira ni mchezo wa makosa, likitokea kosa unafanya nini? Watu wanakuadhibu. Na Yanga mashambulizi yetu uwaga ya uliwagi na marefa wa kwao hawafungi kwa sababu wakitaka kuelekea kufunga utaona penalti, utaona faulu, utaona filimbi imepigwa. Ndio maana wale unakuta nini hawafungwi. Lakini si Yanga sisi mechi zetu marefa uwaga hawana hizo. Tunaelekea kufungwa, refa anaacha, tunapigwa kweli goli na unaliona. Si umeelewa? Na Yanga hatuna shida, Yanga hatuogopi kutufunga. Yanga tunasubiri dakika 90 zinaishaje. Ndio maana unakuta mtu kashinda goli, kapata goli moja ila akapigwa 6.
Sawa, tumalize na hii. Bwana, lile gusachia ndio limeanza kuonekana au bado? Au ndo lishaondoka?
Gusaachia atapita nayo kila kocha msimu huu.
Kila kocha.
Hii ni ya kila kocha msimu huu.
Yaani haijaisha kule.
Yaani haijaisha. Gusaachia ni ya wananchi ambao ameianzisha msemaji wetu Ali Kamwe. Sijui umeelewa. Touch nikaisema kwa Kiingereza, touch, release and attack.
We.
Nilijibu mimi kwa Kiingereza.
Nakumbuka.
Maana yake ni kwamba huu ni msemo wa wananchi, ni msemo wa wanayanga. Tutatamba nao, tutadumu nao na tutachukua ndoo nao msemo huu.
Na
Tutapita jangwani tukiimba gusa, achia, twende kwao. Gusa, achia, twende kwao. Hiyo tutawapiga.
Itapitika Msimbazi kwa leo.
Tutapita na paredi hilo Msimbazi. Gusa, achia, twende kwao. Kwa sababu gani?
Wao kuna ubaya ubwela.
Sasa ubaya ubwela, maneno ya Kizaramo rafiki yangu. Ukiongea neno hilo Kenya watakuelewa na umemaanisha nini. Ila mimi nikisema touch, release and attack, mpaka Ujerumani wananielewa nimeongea nini.
Yaani ubaya ubwela kwa Kiingereza ndo nini?
Wanashindwa kusema what goes around comes around, wanashindwa. Hawajasoma, elimu hawana.
Ubaya ubwela kwa Kiingereza.
What goes around comes around.
Subiri kwanza. Ubaya ubwela kwa Kiingereza?
Si ndio hiyo, what goes around comes around.
Ubaya ubwela.
Maana yake kisasi, yani unachokifanya kitakurudia, ndio alichokileta wao. Wanashindwa kuongea Kiingereza, msemaji wao shule hana, maskini ya Mungu, si umeelewa? Ubunifu hana. Ndio maana kila siku wanalia na nawaambiaga kwenye vyombo vya habari, Ahmed Ally ana vitu vingi vya kujifunza kwa Ally Kamwe. Asiangalie udogo wa umbo wa Ally Kamwe, angalie akili aliyokuwa nayo Ally Kamwe. Na sio Ally Kamwe tu, Yanga ni sehemu sahihi ya kujifunza vitu. Yanga kwa sasa hivi Afrika Mashariki na Kati tumefanikiwa, wana haki ya kukaa na kujifunza, wajifunze, wana haja hiyo ili wafikie kule tulipofika sisi. Haiwezekani kwenye draw ya CAF tunaitwa sisi. Haiwezekani ofisi Morocco tupewe sisi. Lazima ujiulize, maana yake uongozi wetu ni mzuri, sawa, management yetu ni nzuri. Mimi naomba niwaulize wao, mchakato wao umekamilika au bado?
Kwa nini?
So na mchakato wa kutengeneza mfumo wa mabadiliko mpaka kesho wanakuambia una 93% haukamiliki.
Unajua.
Wanadanganywa tu wana Simba. Watashia wapi? Na ndio maana sio tu ujue ukishakuwa kiongozi muongo hata wachezaji watakuwa waongo.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.